Ana miaka yule karibu 60. Yule Saido yule ana miaka karibu 60 yule. Mwenye kukataa hapa aje na vyeti vya Saido. Na anataka kuniuliza yule nani, mimi baba yake. Kwa sababu unamwambia atauliza wewe mama yake. Mama yake ndo mama ndo anajua umri. Baba ndo mtu anakuchukua. Saido ana miaka 60. Na ana mtoto Saido kanali wa jeshi kwao. Mwenye we Google tu ameficha vitu vingi yule. Yanga tumemtimua yule. Umeelewa? Tumemtimua na vitu vingi. Achoki. Pale achoki. Mimi ninakwambia hivyo. Ninakwambia Kafu kama hiyo mechi tarehe 20 ambayo Nalali watasimamia wao wenyewe, watapimwa mikojo. Mimi nakwambia madunduka atakula nyingi pale. Wallahi wabillahi.
Acha utani.
Mimi nakwambia watakula nyingi.
Wenyewe wanasema hatoki mtu kwa Mkapa.
Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Halali akija tarehe 20 madunduka wakicheza hiyo mechi na kama kweli anasimamia Kafu ilo kombe lao wanaoshindwa kulitangaza, maana utakuta kila siku waandishi wa habari walivyokuwepo weu, so nyie waandishi wa habari nyewe wachambuzi hawa. Wachambuzi waliokuwepo weu wanaita lile kombe la nini? Wanaita Super Cup. So Super Cup yako mangapi?
Na jana wamesema ile ni timu kubwa tu ambayo zinaitwa tu pale. Hizi zingine zile watoto watoto yani bado tu yani watulie kwa yani wanaitwa timu kubwa tu na Simba ni timu kubwa. Ndio maana wanashiriki.
Timu kubwa. Timu kubwa eh? Inyimba timu kubwa. Inyimba.
Ni timu kubwa ndio maana wameitwa Super Cup.
Ina miaka mingapi imepotea kwenye ulimwengu wa soka? Ukubwa uko wapi? Kama ukubwa uko kubeba kombe, si huyu Dunduka yupo.
Mibao jamani.
Kama ubingwa ukubwa wa kubeba kombe, Dunduka hayupo. Unaona bana? Dunduka hayupo. Kama ubingwa kubeba nani ukubwa kubeba kombe, Dunduka yupo. Ndio maana ninakwambia mabogazi katika watu mabogazi, mashabiki wa madunduka, mabogazi.
Ahmed Ally amesema ile ni
Tena akiwepo Madiali ambayo yule mtoto yule watu hawajajua tu. Yule zikakulia hapo Mtwara hapo. Sawa.
Wa kwenu.
Sina jambo hapo sijui Tandahimba sijui wapi na wala. Yule. Yule bila kwambia nitasema siri yake humu.
Usitaje, usitaje.
Bila kwambia oho.
Ndio amesema sasa.
Ndio maana mungunyuka pua. Unakuta so toka utoto ile alikoanzia. Anatauni hapa. Unaona bana? Yeye hawezi kujiita hivyo. Sisi tunamjua. Mimi kwanza mtu anatoka kusini huko asiniambie kitu. Huyo Ahmed Ally mtoto tu. Mtoto tu mpaka shule aliyosoma sijui alikokulia alikofanyaje mpaka anakuja huko.
Unajua.
Kwao ninafahamu huko kwao huko nani huko bara huko. Unaona bana? Anataka kusema nini hapa? Nitasema humu. Yaani akiendelea endelea mimi nitasema humu. Kinachoendelea kwake yeye. Sawa, ile sauti ijapotea hivi hivi ile. Ilipotea toka shule ile.
Acha utani.
Wallahi billahi ilipotea toka shule. Pale wanafuga vingi. Wale madunduka pale wanafuga vingi vya hovyo. Umeelewa vizuri? Na ndio maana maneno yake yanakuwa upande sio kama ya kidume. Yanakuwa unajua. Wewe kuna msemaji gani? Kuna mtu gani hajachekeshwa anacheka?
Sasa mbwembwe si.
Mbwembwe hizo inabidi awe na mtoto wa kike. Ndio ile.
Mbona hata kwenye Ally Kamwe pia anajitapa sana Ally Kamwe na Ally Kamwe.
Na alikama akiongea mawani yako hapo kama Gamondi. Umeelewa vizuri? Acheki. Umeelewa? Sio kucheka cheka ovyo. Unakuta anatikisa peni tu. Anadodosa namna hii. Ila huyu akiongea itajua. Anachekeshwa na nani? Anaulizwa swali yeye anacheka, anacheka nini? Umeelewa vizuri? Maana yake huyu nitamsema siku nyingine na akiendelea endelea mimi nitasema mimi data zao nazo. Wallahi Mungu alichonijalia mimi data zao mimi nazo. Na watajiuliza watu hawa wanajua vipi?
Kwa Super Cup huoni Simba alifika pote.
Hawachukui kwa sababu pale kama anasimamia Kafu na akasema kila mtu hapa apimwe mkojo wake. Saido itakuwa hapo, mimi nakwambia dakika 5 tu kasha float. Umeelewa vizuri? Saido ni bingwa. Mimi nakwambia na meza vidonge. Umeelewa vizuri? Mechi sio meza vidonge, afungi goli. Mfungaji bora hana goli. Mfungaji bora mchongo mpaka sasa hivi hana assist, hana goli.
Lakini msimu ujao sikachukua kiatu.
Hana cha kupiga nani? Yaani hata kupiga golini hapigi. Kupiga golini anaonyesha mpira Saido ambao anayepiga piga golini mara kwa mara ipo.
Jana kapiga
Akipiga shuti moja ndo Januari hiyo moja kwa moja hiyo mpaka mpira unaisha. Na Saido huyu kwa hivyo.
mpaka Disemba.
Saido yule atamezeshwa vidonge mechi na Al Ahly kama itakuwa na ulinzi ngumu nitakwambia Saido leo hajameza vidonge. Atameza vidonge mechi ya makundi ya hapa. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hawa madunduka unaona walichokumfanya nayo Uloya alipokuja hapa 7 hivi madunduka kumpiga mtu 7.
Mbona hata mlimpiga ni mtu pale nani Mkapa pale Zalan.
Nani sisi? Zalani si maiti hai. Uloya kwenye ulimwengu wa Simba na Uloya. Umeelewa vizuri? Wapi na wapi? Lakini ikapigwa 7 pale.
Umeelewa vizuri? Hajielewi. Kavamia vyakula. Wale vyakula wanatia, kuna vitu wanatia. Ukifika hotelini tu timu pinzani wamekwisha. Hawapuuzi hao.
Mbona kuna timu yenyewe pia miaka nahisi mwaka jana.
Si hatulogi. Eh?
Wanasema mliwafanyia vurugu hotelini.
Wana nani?
Nakumbuka ilikuwa msimu uliopita, msimu ulioisha kuna timu ilikuwa mnacheza na shirikisho mkao kwa Mkapa hapa.
Wale wewe wa Nigeria? Wale wewe. Wale wamefanywa vurugu na Madunduka, wameenda kuturipoti sisi. Yaani ule mchongo utuzofisha sisi, kumzofisha engineer tu. Engineer tu. Ndio nitakuja hapa kwa engineer, ni kumzofisha nani? Engineer. Katika kipande hiki walifanya vurugu wao, wametuma wezi wao, umeelewa vizuri? Wewe sisi tukalinde gari la wale wa Nigeria, tukalinde sisi Yanga. Wakati wao wanaenda mazoezini, siku ile anayelinda nani? Nakopo chini ya nani? Sio kafu. Unaona bana? Na serikali. Sasa sisi wapi na wapi mpaka mtu basi lao afu achukue dola kaziweke mule. Wapi na wapi? Waandishi wa habari wakalivalia njuga, wakaanza kubwabwaja maneno, wakaanza kuongea vitu ambavyo vijui. Wewe hawa waandishi wa nani hawa wachambuzi wa Tanzania, kuna wewe watupu, yani kuna wewe, mimi sijaona hata mchambuzi mmoja wakati mwingine. Wale wale waliotaja mimi, wale wale ndio wachambuzi wa maana. Hawa wengine wote wewe. Kwa sababu gani? Hawachambui kitu cha maana, kitu cha Yanga wanakichambua cha hovyo. Yaani kitu kizuri cha Yanga hawakisemi. Leo wametweet yule Musepe yule sijui yule nani yule
Msajili wa wachezaji.
nani rais wa CAF. Katwiti ile jambo wao walisemi, kasema kabisa Yanga Afrika ni klabu ambayo Afrika Mashariki na Kati inafanya vizuri, ndio klabu bora katika Afrika Mashariki na Kati, na ndio chachu ya kufanya Afrika Mashariki na Kati soka lao kupanda, kwa sababu Yanga Afrika imefika wapi? Finali. Na hesabu ya Yanga, na ndio chachu hata hamasa iliyokuja kuongezeka, unaona neno iliyokuja kuongezeka kombe la nini la ili mashindano ya nini haya AFCON sawa, kwenda kufanyika wapi?
Sababu ya Yanga.
Afrika Mashariki na Kati, Tanzania, na Yanga ikiwa na mchango wao hupo. Waandishi wa habari wamelisema hilo, ametutie mwenyewe rais wamelisema hilo, na ndio maana kwamba waandishi wa habari ndani ya wachambuzi wa Tanzania wewe na yani midomo yao heu, wao wenyewe heu, umeelewa vizuri, hawana akili kina Jemedari, hawana akili kina Jefea au sijui wana nani, kina Saleh Jembe wote hao, unaona watoto wote, ndio maana wajichubua chubua. Umeelewa? Na ukiona mtu anajichubua chubua tu kama Saleh Jembe kajichubua sana, na ndio maana karudi kule kwa komediani, unajua anabonga. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu hiyo, kwa sababu Yanga Afrika kila anachokifanya kinakuwa kibaya. Yanga Afrika kila anachokifanya kinakuwa kibaya. Wewe umekuwa mchambuzi aina gani? Yaani wewe mchambuzi aina gani? Sijui unaelewa vizuri. Wewe mchambuzi aina gani? Yaani yote kunzofisha nani? Engineer. Leo ndo maana nakuja kipande kingine tena hiki. Leo ndo maana nakuja wapi? Kwa Mzize. Sawa? Huyu Jasmini alikuwepo meneja yake nani? Yule Mayele. Sawa? Meneja yake tena nani? Huyu Mzize. Umeelewa? Na kuna sijui meneja yake nani? Fetoto. Katufanyia vitu Fetoto mpaka kaondoka. Yeye huyu sababisha huyo. Atufanyia naye kutufi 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 mpaka Mayele naye aondoka. Umeelewa vizuri eh? Katufanyia kutufi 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 kutufi, sasa hivi anakuja nani? Kwa Mzize. Hili jambo engineer, mimi ngoja nikusisitize sasa, narudia.
Na leo katweet leo.
Na leo ametweet huyu bwege huyu, umeelewa? Mbwa koko huyu. Leo katweet Jasmini. Unaelewa? Huyu paparazi katweet. Sasa sijui anatafuta nani? Sijui anatafuta mwanamume, sijui anatafuta nani. Sijui kaolewa huyu, sijui hajaolewa huyu bwege. Umeelewa vizuri eh? Na nina imani huyu hajaolewa, kwa sababu kama ingekuwa kaolewa angekuwa na nidhamu. Na mtu wowote umeona kama akiwa msalanondo namna hii, kama akiongea maneno haya bila hekima hekima, huyo ndoa huyo, kuisikia huyo kama unavyoona jahannam. Na kama kweli aonyeshe cheti chake cha ndoa huyu Jasmini.
Alichotweet kimesema.
Katwiti anasema Yanga Afrika baada ya miaka, unaona sijui miaka akataja hiyo miaka toka mwaka 98 hiyo. Umeelewa? Mwaka 1998. Sijui unaelewa vizuri eh? Laana iliyowakumba Mzize haja kuwatoa katika laana hiyo bwege. Sasa huyu aingiza makundi.
Waingiza makundi.
Sasa huyu si bwege. Huyu bwege, ina maana sisi tuna laana. Yanga Afrika tuna laana. Eh? Au yani sisi miaka yote tulikuwa na laana. Timu iliyofika finali kombe la shirikisho. Sawa? Ina maana kama ingekuwa na laana ingefika finali kombe la shirikisho. Sijui unaelewa vizuri. Leo anakuja kusema yeye Jasmini kwamba timu ina laana. Huyu bwege na engineer mimi ndo namwambia kama alibadilisha mitachanata kuwa wakala, Mwingine kutoka kwa jemedari, mtoto sio riziki. Sijui vizuri eh? Na akaja tena akatoka huyu Faridi Musa akamwama kwa mtoto sio riziki, akaenda kwa Oscar. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu gani na huyu naye asiambiwe kwamba bwana wewe huyu bwana ama naye.
Afai.
Huyu bwana ama naye. Achana naye, nitafute wakala mwingine mwenye akili zake timamu na mwenye msomi. Kama kweli yeye wakala mwenye akili timamu ambayo duniani kasimamia wachezaji wakubwa, anakujaje kuongea kauli kama hiyo sasa? Klabu hii ina laana. Yaani yeye anatoka kwenye mambo ya kumpaisha mchezaji, anaenda kwenye ushabiki wa Simba na Yanga. Yaani anaenda kwa madunduka, wazee waliokufa kiume, waliotolewa peke, hapo anakuja upande wa Yanga. Yaani ndio anachukua yeye kwa wazee waliotolewa peke ndio anamvaa yeye. Sasa huyu sio msimamizi wa mchezaji. Huyu anamharibia. Anamharibia. Mimi nakwambia Mzize ndogo wangu anakuharibia kwa sababu Mzize kama mimi ndogo wangu watatu tu. Anamharibia. Amkatai mapema na engineer huyu amkatai mapema, atatuharibia. Atatuharibia kwa sababu kashaleta migogoro pale ya Fei. Sisi tumenyamaza kimya. Engineer ametaka kukushusha. Unaona bana, uonekane kwa Fei una maana kwa sababu la Morrison ilikuwa hivyo.